Hello dears, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu mapishi George's Kitchen, na kama ni mara kwa kwanza kuingia hapa, please nakuomba usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kwa marafiki. Leo nitafundisha pishi hili zuri sana. Kwa kwanza, chukua vitunguu vyako gramu 168, lakini kama huna mizani chukua tu vitunguu vyako vinne vya size ya kati ama vikubwa kubwa vitatu. Vikatekate saizi moja ili viweze kuiva vizuri. Weka katika mafuta yaliyopata moto vizuri na kuanza kuvichanganya ili viweze kupata golden brown nzuri kwa pamoja. Kama hivyo, endelea kuchanganya huku vinaendelea kuiva. Kama unavyoona hapo viko tayari, utaviepua tu na hakikisha vitunguu vyako visiwe daka, yani visiungue, maana chakula chako kitakuwa kichungu. Jitahidi vitunguu vyako viwe brown kama hivyo, yani uwe jikoni masaa yote unacheza tu na vitunguu vyako, otherwise vitunguu vyako vitaungua na chakula chako kitakuwa kibaya. Wacha mafuta kwenye moto. Ukishatoa vitunguu vyako, weka viazi ambavyo hivi viazi nimepakia manjano, lakini kama huna manjano unaweza tu ukapakia rangi ya orange ama ya njano. Yani unachukua rangi yako kidogo na unanyunyizia kwenye viazi vyako na vichanganya vizuri, vinakuwa na rangi nzuri. Viweke katika mafuta na kuviacha mpaka vitakapopata brown nzuri, yani kiasi tu, visiwe brown sana, maana tutaenda kuvipika tena, kwa hiyo hatuvihitaji viive sana. Vikishaiva kama hivyo, vitoe sasa katika mafuta na uweke katika tishu. Kama huna tishu, unaweza tu ukaweka katika sehemu ya kuchujia mafuta ili visiwe na mafuta mengi. Baada ya hapo, weka sufuria yako jikoni na uweke kuku wako, na nimetumia kuku nusu kilo na nimemtoa ngozi, lakini kama utapenda ngozi unaweza tukaacha, lakini sio lazima. Utaweka kitunguu saumu nusu kijiko cha chai, tangawizi ya unga nusu kijiko cha chai, pamoja na manjano nusu kijiko cha chai na kuvichanganya vizuri. Na hapo niliongezea maji kama robo kikombe, na nitaacha kiasi kidogo tu kama dakika moja hivi iweze kujipika kidogo. Baada ya hapo nitaongezea nyanya tatu, lakini kama hutopenda kuweka nyanya tatu zote unaweza tu kuweka nyanya moja na tomato paste kijiko kimoja cha chakula, lakini mimi sikupendelea kuweka tomato paste, nikaweka nyanya tatu za size ya kati, alafu utachanganya vizuri kama unavyoona hapo, nimechanganya vizuri. Alafu sasa kuweka spices zangu, nimeweka manjano kijiko kimoja cha chai, tangawizi ya unga kijiko kimoja cha chai, garam masala kijiko kimoja na nusu cha chai, alafu nimeweka na hiyo chicken cube nusu, alafu na hiliki punje moja. Lakini kama hutopenda spice yoyote ambayo nimetumia hapo, sio lazima, na kama ziko mbali spice zote hizo nilizozitaja hapo, achana nayo, wewe weka spice ambayo utapenda. Baada ya hapo nimeweka vitunguu vile ambavyo nimevikaanga, nimebakiza kiasi tu, utaona matumizi yake ambavyo nimevibakiza. Alafu nikaongezea na mafuta ya kupikia kiasi cha vijiko 5 mpaka 6 vya chakula na kuchanganya vizuri. Baada ya kuchanganya vizuri, utaweka mtindi ama yogurt ambayo haina ladha kikombe kimoja, na kikombe kimoja ni kile measuring cups, vile vikombe vya kupimia. Kama huna unaweza tukakisia robo ya lita ya nice. Okay, baada ya hapo utaiacha kiasi na kuweka sasa viazi vyako pamoja na giligilani ama dania kiasi tu kidogo, na kuchanganya vizuri na kuifunika ili iweze kujipika mpaka itakapojichuja mafuta vizuri. Kama hapo unavyoona nilichanganya, kwa hiyo haikuonyesha mafuta yalivyojichuja na viazi vimeiva vizuri kama hivyo unavyoona hapo. Nimeweka pembeni na nikaanza kuonyesha mafuta yamejichuja vizuri na biriani yetu inaonekana iko tayari, ama rojo la biriani. Maji yako ya moto katika jiko na kuweka mafuta pamoja na chumvi, alafu na mchele nimeuloweka masaa mawili kabla ya kuanza kuupika, na Huu mchele ni wa kawaida, sio basmati. Kama una basmati unaweza tu ukatumia, na nimetumia mchele robo. Utaupika mpaka utakapokuwa umeiva kiasi, yani kiasi mgumu, kiasi umeiva kama 80% ama 75% utakuwa tayari. Utauchuja maji na kuweka mafuta kijiko kimoja ama viwili vya chai katika sufuria yako, na uweke wali ambao umeuchuja maji vizuri.
Kama umefika mpaka hapa, please nakuomba usiache kusubscribe na kubonyeza kengele itakayotokea pembeni ya neno subscribe na ulike.
Usawazishe vizuri tu hivyo chini, na utaanza sasa kuweka vitunguu maji vile ambavyo umevikaanga vilivyobaki kiasi. Kama huna ama hujabakiza sio lazima. Alafu utaweka na majani ya dania ama giligilani kiasi tu kidogo kwa ajili ya harufu nzuri. Baada ya hapo nitaweka rangi nyekundu matone matatu ama manne, alafu nitaweka na rangi ya purple matone matatu. Lakini kama huna rangi hizo sio lazima tu, unaweza kuweka rangi moja njano ama nyekundu, lakini mimi nimependelea kuweka rangi ya purple ili kuangalia chakula changu kitakuwa na mvuto wa aina gani. Okay, na ukishamaliza hapo utamwagia tena wali kwa juu, alafu tutaweka rangi ya purple matone matatu, alafu tutaweka na hii rangi nyekundu matone pia matatu. Hakikisha ujazi rangi nyingi, kwa sababu wali wako utajaa rangi alafu hatutapata ile rangi nyeupe ambayo tunaitaka ya wali, alafu imechanganyikana ile rangi ya purple, nyekundu na nyeupe. Baada ya hapo utauacha tu upoe kiasi na uweke katika kibakuli kipana ili uweze kuchanganya vizuri, usiweze kuvunjika mchele wako, na uko tayari. Biriani lako ni tamu, yani ni tamu sana. Asanteni sana kwa kuangalia channel hii. Kama umefika mpaka hapo, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele itakayotokea pembeni ya neno subscribe, na watakia siku njema. Bye bye.